Jina yangu mimi ninaitwa Judith Joseph Laizer, ni katibu wa Umoja wa Wanawake wa CCM wilaya ya Longido. Siku ya leo tarehe 10 mwezi wa 10 2020 tumekuwa na ugeni mzuri ambao umekuwa na faida na manufaa kwa wanawake. Ugeni wa kamati ya utekelezaji ya UWT mkoa wa Arusha ukiongozwa na mwenyekiti wa UWT mkoa ambaye ni dada yetu Yasmin Bachu pamoja na kamati nzima. Tumekutana na makundi mbalimbali na vikao vya wanawake vya ndani vilivyowahusisha vikundi mbalimbali vya wajasiriamali bila kujali itikadi ya mtu. Tumekutana na watu ambao ni wa vyama vingine, wengine hawana vyama. Kiukweli mkutano wetu umefana. Leo tulikuwa na mkutano hapa Longido iliyochanganya kata mbili, Longido na Lubomba, lakini baadaye jioni tukafanya Namanga. Lengo na madhumuni yao kama kawaida yao, kamati ya utekelezaji ya mkoa pamoja na kamati ya utekelezaji ya wilaya na viongozi wote na wanawake na wananchi, ni kuja kutafuta au kuhakikisha kwamba Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli anapata kura za kutosha, kura za kumwaga, hasa kwa mkoa wetu wa Arusha, hususan wilaya ya Longido ambayo ni wilaya ya kifugaji, wilaya ya Wamasai. Walikutana na makundi mbalimbali kama nilivyotangulia kusema, lakini mimi kama katibu naomba kusemea kwamba wilaya yetu ya Longido ina wananchi waliojiandikisha kupiga kura 2020 wasiozidi wananchi 76,000 point something, wanawake wakiwemo miongoni mwao. Kwa hiyo tukijua kwamba wanawake ni kundi kubwa linalotegemewa, ni wapiga kura nao wamejiandikisha. Tuna imani kwamba Mheshimiwa Rais katika wilaya yetu ya Longido mwaka huu kwa kura za wanawake ataongoza na atapata kura za kishindo, pamoja na Mheshimiwa mbunge wetu Dr. Steven Lemomo Kiruswa, mtu wa watu, mtu ambaye ni mfugaji mwenzetu, ni kiongozi mzuri mahiri, anamsikiliza sana Mheshimiwa Rais, na sisi tuko tayari kumrudishia Mheshimiwa Rais Dr. Kiruswa kwa sababu maendeleo yatakayopatikana katika wilaya yetu ya Longido, jimbo letu la Longido, yatapelekwa na Mheshimiwa Kiruswa. Hivyo tumhakikishie Mheshimiwa Rais na tuhakikishie wananchi wa Longido kwamba sisi kama wanawake tuko tayari kuhakikisha kwamba Dr. Steven Lemomo Kiruswa anashinda kwa kura za kishindo. Ile asilimia ya 99.1 ya 2018 katika kura za marudio, wakati huu 2020 tunataka tukamilishe zifike asilimia hizo hizo 99 pamoja na kura za Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo mimi niwaombe wanawake wenzangu Tanzania nzima wanaonisikiliza kwa wakati huu, niwaombe na niwaase kwamba tuungane wote kuhakikisha kwamba Mheshimiwa John Pombe Magufuli ametufanyia mambo mengi sana. Ametubeba kama mtumishi wa Mungu. Amehakikisha kwamba sisi wanawake hatunyanyaswi, hatunyanyapaliwi. Amehakikisha kwamba wajasiriamali wanafanya biashara zao kwa amani. Wamachinga wamekuwa na vitambulisho ambavyo vimewarahisisha kufanya biashara zao bila bugdha. Wakina mama, kwa mfano wilaya ya Longido tuna mradi mkubwa wa maji ambao Mheshimiwa Rais ametuletea mradi wenye thamani ya bilioni zaidi ya 15. Sasa hivi wanawake wa Longido tunaoga kwa kutwa nzima zaidi ya 2 mara 3 kama dozi ya paracetamol. Lakini sio hayo tu, yako mambo mengi. Ukizingatia wilaya iko mpakani hapa na Namanga, tuko mpakani sisi. Lakini Mheshimiwa Rais kwa swala la corona, kiukweli wa Masai wamesema Mheshimiwa Rais yeye mwaka huu wilaya ya Longido wanawake pamoja na wananchi wote tutampa 5 mengine tena. Dr. Kiruswa tutampa 5 zingine tena, atakuwa mbunge wetu, na Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli atakuwa rais wetu, kwa sababu mambo aliyoyafanya ni mengi. Tuna imani naye na tumeshakuwa imani naye. Sasa hivi tunamuita baba wa imani, Ibrahimu wa sasa, mzee mtu wa Mungu ambaye atatuvusha. Kama sio Magufuli, corona leo ingetumaliza. Hatuna sababu ya kutaja maflyover, hatuna sababu ya kutaja mahospitali ya wilaya, hatuna sababu ya kutaja elimu bure, hatuna sababu ya kutaja mambo mengi ambayo baba huyu wa imani ameyafanya. Zaidi tunasema kwa swala lile la kiimani ambalo ametuaminisha Watanzania tumwamini Mungu, tuende kanisani, twende misikitini tukasali, ugonjwa wa korona ukafutika Tanzania. Hakika katika hilo hata Mungu ameshatiki, amethibitisha kwamba Magufuli ndo rais wa Watanzania kwa awamu nyingine ya mitano tena. Mimi ni muombe tu ndugu yetu kaka Lissu, anapoteza muda. John Pombe Magufuli ni kipenzi cha Watanzania.
John Pombe Magufuli amekuwa akiwatetea wanawake wengi wajane walioonewa wakanyang'anywa maeneo yao. John Pombe Magufuli amekuwa akiwatetea hata wabibi waliozeeka wamefukuzwa kwenye maeneo na nyumba zao wanazoishi. Lakini Rais Magufuli hata juzi tulikuwa tunaona tu kwenye vyombo vya habari wanawake waliodhulumika, Rais Magufuli amewarudishia maeneo yao. Sio hayo tu, yapo makundi mbalimbali ambayo Dr. John Pombe Magufuli amekuwa ni kipenzi cha Watanzania. Sio wachungaji tu wanaomuombea, hata sisi wa kawaida ambao sio wachungaji tumekuwa tukimuombea usiku na mchana. Mungu aendelee kumpa maisha marefu baba huyu, kwa sababu kuna asali na maziwa inakuja mbele. Wa Tanzania tutafaidika mengi na tutafaidika mengi. Na waomba Watanzania, wana Longido, wanawake wote mnaonisikiliza, tujitokeze kwa wingi tarehe 28 tumpigie kura za ndio Mheshimiwa Rais wetu, wabunge wetu wa CCM na madiwani wetu wa CCM, ili haya mema tuliofanyiwa kwa kipindi kifupi tuendelee kuyafaidi. CCM oye!
Hiyo kata ya Namanga. Namanga oye! Namanga wera wera! Magufuli bomba si bomba, Kiruswa bomba si bomba, madiwani wetu safi, CCM oye! Upande wa pili kama wapo waokoke warudi CCM. Hiyo ndio dawa pekee. Tunawapenda sana.
Nafahamu Namanga ina watu wengi sana. Wanawake wa Namanga ni zaidi ya 4,000 waliojiandikisha kupiga kura. Katika idadi ya 8,312 wanawake ni zaidi ya 4,000. Sasa sisi tulioko hapa tunaweza tukafika 100. Tujiulize sisi tulioko hapa zile kura 4,000 tunaenda kuzipataje? Wamo humo mitaani, majumbani, vitongojini huko, fanya biashara za kila aina. Sasa sisi ambao tumekuja hapa, sisi wote tunajua wengi wana CCM hapa. Wanajua kabisa ni lazima watawachagua viongozi wao, wagombea wao wawe viongozi kwenye serikali. Sasa tujiulize wakina mama, wale ambao wanawake wengi 4,000 tunawapataje ili nao tuwashawishi wakipigie kura Chama cha Mapinduzi. Ndio sababu mimi na wenzangu kwenye mkoa tukafika Longido baada ya kuzunguka kwenye wilaya zingine 6 za mkoa wetu wa Arusha. Tarehe 28 asubuhi mwende mkapige kura. Lakini wako majirani, wako wale wenye sherehe za harusi kama huko ambako leo wanaendelea na shughuli zao. Mnakwenda kwenye mambesi, mnakwenda kwenye mambo ya misiba na mambo kama hayo. Nawaomba sana wakina mama tulioko hapa, kila mama unayekutana naye kuanzia leo usiache kumuomba kura baada ya salamu zenu, baada ya kujuliana hali, omba kura ya tarehe 28. Fikia wakina mama zaidi ya 4,000 wa hapa Namanga. Tunawafikiaje? Tunawaomba kwa heshima kubwa, kwa unyenyekevu mkubwa, mkawe sauti ya wale ambao hatujawafikia kuwaomba. Kwanza ajenda yetu ni Dr. John Pombe Magufuli. Ameibeba taswira yote ya CCM. Tunamgombea mwenye sifa zote. Yeye mwenyewe ni ajenda tosha. Kwa nini tunakiombea ushindi Chama cha Mapinduzi? Ajenda yetu ya pili, tuna wagombea wetu wote wanaogombea kwa Chama cha Mapinduzi ni wagombea safi. Dr. Kiruswa si mtu mzuri? Ni kwa ubinadamu ni mtu muungwana sana. Muungwana sana. Si ndivyo? Lakini kwenye kazi ni mchapakazi, ni mwadilifu, ni mwaminifu, ni mcha Mungu, ni kiongozi mwenye maono, ni kiongozi ambaye tunategemea anapenda matokeo, anapenda kuona Longido inabadilika. Sasa hao ni aina ya ajenda tulizonazo. Kwa nini tunaenda kuwaombea kura au tunakiombea kura Chama cha Mapinduzi? Wale hawa wagombea wetu ni watu safi ambao wanauzika, lakini tuna ilani safi na bora kabisa ambayo sisi tumekuwa na utekelezaji mzuri sana wa mambo mengi yaliyofanyika kwa miaka hii mitano ya awamu ya tano. Sasa hayo sisi tukawaeleze, usiombe kura tu kwa maneno, mtuchagulie CCM. Uwe na ajenda, omba kura kwa ajenda, omba kura kwa kujiamini. Tumefanya hichi, tumefanya hichi, tumefanya hichi. Longido ya kuhesabu yako mengi sana, tukihesabu hapa si tutakesha. Yako masuala mengi sana. Kwanza amani. Mwanamke tuna amani, hatuna amani? Tuna utulivu na umoja wa kitaifa na kiwilaya hapa. Hiyo ni serikali ya CCM. Hatuhangaishwi. Tungekuwa hatuna amani hata hapa tusingekaa.
Tungekuwa na mawazo huko nje kuna nini, lakini tuna amani, tuna umoja, tuna utulivu, na sisi wanawake ni wahanga pale inapovurugika amani. Kweli sio kweli? Hiyo ni ajenda ya kuombea kura. Lakini jambo la pili, historia ya wilaya ya Longido. Kwa miaka toka uhuru tunajenga hospitali ya wilaya pale, simeanza kukamilika. Tunawaomba watu watupigie kura ili hospitali yetu ikamilike. Dr. Magufuli amekuta mkoa wa Arusha una hospitali mbili tu, lakini sasa hivi zimejengwa hospitali zingine 4 kwenye wilaya zilizobaki, ikiwemo wilaya yetu ya Longido. Hiyo ni ajenda ya kuombea kura. Upande wa maji yanatoka Kilimanjaro kule yanakuja Longido, Mto Simba yanakuja hapa. Kuna mtu wa Kamwanga hapa ametoa ushuhuda. Mimi nilikwenda Kamwanga 2018. Wakina mama walikuwa wanalia, wanaamka saa 8 za usiku, saa 9 wanaenda kutafuta maji. Anarudi nyumbani saa 4 asubuhi, ala mtoto hajakwenda shule, hajapika hata uji, hana hata kikombe cha maji. Lakini leo ametuambia shuhuda hapa, sasa hivi wanateka maji nje ya nyumba. Nani kama serikali ya CCM? Hakuna. Hayo ndio ya kuombea kura. Hatuombi kura kwa propaganda. Tunaomba kura kwa kazi kubwa iliyofanywa na serikali ya awamu ya 5 ambayo sisi imo kwenye utekelezaji wetu wa ilani. Kazi hawezi kuifanya mtu mwingine yoyote ambaye hakuianza. CCM oye! Namanga safi. Safi. Hiyo nayo ajenda ya REA, umeme wa REA sio ya kuichagua CCM. Hamuoni tuna kila sababu ya kupata kura zote 8312 hapa Namanga. Lakini hapa tuna mgombea wetu ambaye amekushapita, ndugu Hassan. Mimi namfahamu kwamba tuna uchaguzi tarehe 28 mwezi wa 10. Itakuwa siku ya Jumatano, lakini itakuwa ni siku ambayo hakuna kazi. Itakuwa ni siku kama ya Jumapili. Sawa na Longido? Ndio. Naomba sana sisi ambao kata zetu, kata 18 zimepita bila kupingwa kwenye wilaya yetu ya Longido, ikiwemo hapa Longido na Orbomba. Lakini viongozi tulioko kule wa UWT, hao madiwani wateule wa tarafa hii, tuendelee kushirikiana kutafuta kura kwa wingi sana za Dr. John Pombe Magufuli na Dr. Steven Kiruswa. Uende kwanza ukapige kura, alafu urudi ufungue mifugo sasa upeleke mifugo machungani. Nataka muelewe vizuri hilo zoezi la kupiga kura, ndio maana nimemwambia mjumbe hapa awaeleze vizuri muelewe.
Etejo kayieu niyiolou tukul pookin eoshoto e kura, ninye pee ing'oru oltung'ani loliki intae tenkutuk inyi.
CCM oye! Magufuli safi!
Lakini Longido kama Longido na mkoa mzima wa Arusha, mwaka 2015 tulifanya uchaguzi wa ushabiki. Mheshimiwa Magufuli alipata kura asilimia 27.08. Ni aibu sana kwa kipindi hiki. Rais wetu ni rais wa wanyonge, hana watumboni, hana mgongoni, hana chama chake, hana chama cha CCM, hana dini, hana ukabila. Anawatumikia Watanzania wote bila kujali dini zao, bila kujali kabila yake, bila kujali chochote. Anatamani Tanzania anayoitaka yeye ianzie Namanga, sio Kagera wala Tanga. Kina mama oye!
Bwana anaitwa Shabani, alikuwa upande wa chama cha CUF, leo ameamua kurudi Chama cha Mapinduzi. Tunakuomba mkabidhi kadi yako mheshimiwa. Karibu sana.
CCM safi! Magufuli ng'ara! Kiruswa safi! Na mheshimiwa safi! Safi kabisa! Viongozi wote safi! Kwa kweli nashukuru sana, nilikuwa ndani ya CUF zaidi ya miaka 5, japokuwa mheshimiwa hapo tulikuwa tufahamiani.
Ndio, ni kweli.
Kwa hiyo sasa nimeamua kurudi ndani ya CCM, chama ambacho ndiko mahali tulikozaliwa na tumekikuta, kwa hiyo tukiendeleze. Kwa CCM oye! Kiruswa safi! Magufuli.
Magufuli sijui nini, yaani huyo mtu amepotea. Tena amepotea vya kutosha. Kwa hiyo wewe msikiliza, alafu mwambie yani takiwa ugeuka alafu urudi nyuma. CCM hey! CCM safi! Asanteni sana.
Mkuu wa taasisi ya mafunzo ya afya Msongola iliyopo mtaa wa Mbondole, kata ya Msongola, wilaya ya Ilala, anawatangazia waombaji wote kwamba kuna nafasi za kujiunga kozi za afya katika fani za Diploma in Clinical Medicine miaka 3 na Certificate in Clinical Medicine miaka 2. Sifa za kujiunga na chuo: ufaulu ni alama 3 za D au zaidi katika mtihani wa kidato cha 4 katika masomo ya Physics, Chemistry na Biology. Hostel zipo na ada zao ni nafuu na zinalipwa kwa awamu 4. Kuwasiliana nao andikie barua pepe msongolainstitute@gmail.com au wapigie simu namba 0785 91 1971 au 0759 02 14 32. WhatsApp ni 0768 78 20 55 au tembelea www.msongolainstitute.ac.tz.